Kushoto,
Kisha atuambia wale kwa mkono wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa,
ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele
uliotengenezwa kwa shetani na malaika zake.
uliotengeneza kwa shetani na malaika zake. Sema amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili milele yote.
Ndugu mpendwa, jioni ya leo nimekuja na somo kwako kukwambia kwamba jehanamu haikutengenezwa kwa ajili ya nafsi yako. Jehanamu siyo makao yako, na wale ambao wanaamini jehanamu ni makao yao wako kimya. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako. Jua leo ya kwamba kuna wale ambao jehanamu ilitengenezwa kwa ajili yao. Biblia inasema kwamba jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, siyo yako, siyo yangu, siyo yako frere kule mbali huko, siyo yako taksimeni Montero huko mahali hapo. Jehanamu ya kutengenezwa kwa ajili yako. Maana mwenzako, jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako.
Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako.
Rudilia usomi Mathayo 45, Mathayo 25 na 41 yake.
Naisoma kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kisha akawaambia wale kwa mkono wake wa kushoto,
Kisha akawaambia wale kwa mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu
ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa,
ninyi mliolaaniwa,
mwende katika moto wa milele
mwende katika moto wa milele uliotengenezwa kwa shetani na malaika zake.
uliotengenezwa kwa shetani na malaika zake.
Frere moi, jua leo moto milele ambao naita jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake, sio kwa ajili yako wewe. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako, jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako.
Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako.
Jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Meleo bakandida ya jehanamu ndo bamingi,
Huruma sana.
benye kupostile ku jehanamu ndo bamingi,
Huruma.
bamingi bana postile ku jehanamu,
Huruma sana.
lakini nakwambia jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako. Jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake.
Amen.
Ni convention. Mungu alisema, amena.
Amen.
Wakati shetani alipokosa, maana Mungu alimweka vifungo vya giza. Sikusema kwamba anafungwa mnyororo asifanye kazi, yaani shetani ana access na mbingu, yeye hataishi mbinguni tena, ijapo yeye ni mushtaki wetu usiku na mchana, nafasi ya kumbingu hakuna. Enzi ya kumbingu aliweza kupoteza nafasi yake tokea zamani. Ni pale akasema atakwenda kukosesha wale ambao Mungu aliwaumba ili wamkute, ili wote waungue nao katika jehanamu. Ni pale shetani alianza maarifa yake tokea mwete kuangusha mtu wa kwanza Mungu aliumba ni Adamu na mke wake Eva. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Nataka tu leo ujumbe wa leo, ndugu mpendwa, ujua kwamba jehanamu sio ya kwako. Jehanamu ya kutengenezwa kwa ajili yako. Furaha yako hapa, haijalishi dini yako ni dini gani, haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, jehanamu sio mahali pako. Jehanamu sio makao yako. Jehanamu ya kutengenezwa kwa ajili yako. Sere uko mahali hapa, frere uko mahali hapa, wandugu mko mahali hapa. Jehanamu sio nafasi yako, haikutengenezwa kwa ajili yako. Oh, haleluya!
Amen.
Wewe mwenzako, mimi siko wa jehanamu.
Mimi siko wa jehanamu.
Mimi siko wa jehanamu.
Siko wa jehanamu mimi.
Ila ujue kwamba ni convention entre Mungu na shetani. Kwa wale ambao watafanya mema, watafanya mazuri hapa chini ya jua, waishi na Yesu Kristo milele. Na wao watakaofanya mabaya waende kuhukumiwa na shetani milele. Frère et moi, Dieu est fidèle. Mu convention, Mungu anaheshimia mapatano. Et c'est pourquoi leo kama unazini, kama unaiba, kama unaua, unatenda matendo maovu ya kila aina, utahukumiwa na shetani milele.
Kweli.
Na ujue kwa asili ya jehanamu ni ya shetani na malaika zake.
Ndio.
Ni ya shetani na malaika zake. Ni pale mbingu na kuzimu wakapatana, wakaweka kriteria, watafanya sasa haya mambo ya hivi ndio watakwenda jehanamu, watafanya mazuri ataishi milele na Yesu Kristo. C'est pourquoi frère, malgré kwapo uko na mapeshe zioshaka tenda zenye watu hawezi kukusamehe, zenye serikali hawezi kukusamehe, zenye yani mke wako, baba yako, watoto yako hawezi kuhurumia, ukimpokea Yesu Kristo katika maisha yako anakusamehe.
Amen.
Ili nikwambie leo ya kwamba jehanamu sio makao yako. Jehanamu haikutengenezwa kwa ajili yako. Anakusamehe sababu jehanamu sio makao yako frère. Jehanamu tuisikie na kuambia nayo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu hapendi upotee. Mungu anapenda wokovu. Ndio kwa maana tuko mahali hapa juu ya nafsi yako wewe ambaye bado hujampokea Yesu Kristo. Mungu anajua nafsi yako, maisha yako uangalie kwa wapi. Nikwambie wewe hauna mazambi kuliko Baraba. Baraba alikuwa na mazambi ambayo alitenda. Ni mtu ambaye serikali ilimhukumu, aliandaliwa afe siku ambayo Kristo alikamatwa na kupelekwa kutundikwa mbele ya Pilato. Pilato atafuta njia ya kumwokoa Yesu, kumfungulia, kumtosha mikono ya maadui zake, mikono ya Mafarisayo. Haikuwezekana. Mpaka akasema, tuangalie kati ya Baraba na Yesu, mchague mwenyewe atasulubiwa. Makutano yote walalamika kwamba Yesu asulubiwe, Yesu asulubiwe, Baraba afunguliwe. Obora aendelee kutuua, obora afanye mabaya yote kila aina, ne Yesu Kristo yeye asulubiwe. Makutano walikubali mtenda dhambi ndo aachiliwe, Kristo asulubiwe. Ili mpango wa Mungu frère. Baraba ambaye alifunguliwa wakati Kristo alihukumiwa afe, ndo wewe na mimi tuko hapa.
Amen.
Tuliko mabaraba, maisha ambayo tuliishi nayo, maisha ya dhambi ya kila aina, kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo akatokoa. Ndio kama ndugu mpendwa, nakwambia wewe uliye mahali hapo, ijapo ulitenda madhambi ya huku na huku, ukimpokea Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba mtu akimpokea Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Ndipo nakuinvite ndugu mpendwa, mpokee Yesu Kristo. Jehanamu si makao yako ya kuishi. Jehanamu utaishi mule ndani kwa ajili ya maisha yako magumu. Kwa wakati kupokea Kristo, wakati kupokea imani ya Kristo, ndio utaenda jehanamu. Ya jehanamu sio makao yako ya kuishi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake. Basere mu dunia leo ni convention ya Mungu na Satani.
Matendo maovu mnayajua ni mengi ambayo Biblia inayasema. Huko unayatenda utalungula bure. Utalungula bure, utahukumiwa bure. Dhambi ya siku moja itakufanya uende hukumiwa na shetani. Shetani ana marafiki. Leo anamtumikia, leo mko marafiki naye, me atakutraire tu. Utavuma na buguruguru, busharati, bunini, bunini, bote, buzizi huko na huko navuma. Me tena kwambia kama hana urafiki, kwa mwisho anakuacha shida. Ukufe nayo. Mwenye tumikia miaka walivuma na mademu na mademu. Mmepata shida. Amen.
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 Hana urafiki. Hana urafiki. Mwizi atamtumikia kila mara yuko naiba, kila mara yuko naiba, kila mara yuko naiba. Mesi watakamatwa, wakamupiga. Shetani hatamuokoa. Batamutimupinda na lalamika na kufa, na kufa, na kufa, na kufa. Paka banamwanga paka na essence. Banamchoma mwizi. Shetani akasema pardon, mumwache. Yaani unamtumikia hana shukrani hata moja.
Kabisa.
Lakini kwa upendo anakuambia kwamba siku ya leo wewe ambao ungali nje ya Kristo, mpokee Yesu Kristo ili uishi milele milele na Yesu Kristo.
Amen.
Jehanamu sio nafasi yako ya kuishi. Jehanamu yako ya kwako, jehanamu ya kwako, jehanamu sio yako.
Amen.
Jehanamu ndio shetani na malaika zake.
Zake.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio yako wewe juu ya usharati wako friend. Tubu. Acha hiyo njia mbaya.
Amen.
Sio kwako.
Amen.
Yeah.
Neema ya Yesu. Yesu mpaka leo anapokea watu. Mlango uko wazi. Angalia kiti cha rehema. Ndugu mpendwa uliye mbali kando kando ambayo unatusikiliza, jehanamu sio makao yako wewe. Utakwenda jehanamu sababu ya maisha yako magumu. Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Nilikwambia watu jehanamu tu wanasema jehanamu, jehanamu, jehanamu. Jehanamu, jehanamu, jehanamu. Donc ça devient un slogan.
Ndio.
Jehanamu ni kupendwa, ni uandishi wa Biblia kufananisha ule moto milele, ile adhabu ya milele, watafananisha namna gani? Maana jehena ilikuwa ni jalala, ni sehemu ambapo uchafu, ambapo moto ulikuwa unawakwa, yaani moto ulikuwa ikiwaka huko nje ya Yerusalemu usiku na mchana. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Moto bao ulikuwa unazimika. Sasa waandishi ndio wakafananisha, yaani jehanamu, yaani moto ya milele. Sasa ile ambayo wao walifananisha sasa, yaani tunasema kwamba jehanamu ni adhabu ya milele, adhabu ya milele, adhabu isiyokuwa na nini na mwisho.
Amen.
Frère, bajikufunga mpro central, utakuta wenzako mle ndani, mtafarijiana, mtaanza kuulizana, wewe dossier gani tumayaka unaingia ndani?
Ndio.
O mie tu vitu ya kutokana na ndo nikaingia central. Wewe na mie walinifunga vraiment, nilisaka kuiba wakanifunga. Wewe na mie sasa mimi kunaonea. Kaka mnaanza kuongea na kufarijiana. Amen.
Amen.
Mnaongea na kufarijiana. Mprize hapa kutumia. Lakini nakwambia mujanamu hakuna kufarijiana.
Amen. Amen.
Ukiingia mule moto frère, hautaona mwenzako, ni wewe peke binafsi. Asa uliingia ndani sasa, frère kitungulu na uko omu au pale kitungulu mule.
Amen.
Tomate akaba kitungulu.
Hakitakuwa.
Kitungulu kwa lwake, tomate kwa nini? Lwake.
Ndio.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Ase mafuta. Na uko mbali mjana hakuna mafuta ataona tomate wala nini kitungulu.
Na hata.
Wazi.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Oh, sema ndo uguru, oh ndo kama ndo nini, oh kama ndo hai, hakuna mchanganyiko. Ni kila mtu analia kivyake.
Huruma.
Wazi kabisa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Pourquoi? Sababu ya Mungu ya kwako juu ya maisha yako magumu, bana kupreshe parole, unadharau, unapuzia. Sasa acha usubiri.
Ndio.
Acha usubiri penye ulipuzia. Bali kupreshe parole de Dieu unapuzia. C'est pourquoi frère et moi, wewe ambaye ungali mzima, ungali na occasion Ya kupata Yesu Kristo maisha yako. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Jehanamu sio yako mzizi. Ni chumba cha kupresha usikie. Leo ukiamini leo Kristo atakusamehe uzinzi wako ambao uliutenda miaka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yaani ni moto wa milele na milele. Hakuna recreation mchana. Asema itakuwa recreation ya 12 heures wala recreation ya magharibi mchana au magharibi. Hakuna recreation ya asubuhi saa 6 au jioni. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna recreation sasa kutoka congé asema batu kwanza banasumbuka kwanza après kama mwaka moya panakuwa kwanza kama congé kwanza wala repos hata ya un jour haitakuwaka.
Wapi kabisa?
Haita nini kuwaka.
Waka.
Amen.
Amen.
Haita nini kuwaka. Yaani ile moto milele maana yake nini? Adhabu ya milele. Maana yake nini? Maana gani ya adhabu ya milele? Usiwazi ya kwamba watu watakuwa wanalungalunga sema mule makazi watu wanalungalunga hapa ndio kwa vizuri sasa hapa ndio leo. Donc iko perdition éternelle, unapotea milele milele na milele. Amen.
Amen.
Hakuna siku Mungu anatupaka malaika mwende kwanza kule vile muangalie kama bako je. Hakuna siku.
Hakuna kabisa.
Amen.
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 Hakuna visite ya baanje mchana.
Hakuna.
Hakuna siku Mungu amesema siku kwanza aende kwanza angalia kwanza banalungula banashia wapi? Hapana. Amen.
Amen.
Yaani ni kupotea kwa milele.
Lelo. Asante rasi.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Shangilia Yesu Kristo.
Anastahili mpewa sifa milele na milele.
Ndio ndugu mpanga kwa masero kwa mala. Jehanamu sio ya kwako. Jehanamu ya kutengenezwa kwa ajili yako. Jehanamu ilitengenezwa kwa ajili ya shetani na malaika zake.
Amen.
Kwa ajili ya shetani na malaika zake ndio wenye jehanamu wao walitengenezwa.
Zake.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen. Amen.
Wewe si mtu wa jehanamu ukampokea Yesu Kristo. Utakuwa jehanamu kumpinga Yesu Kristo maisha yako.
Ndio.
Na kumpokea Yesu Kristo kumpokea imani ya kweli. Si Biblia inasema tutembee, ni kweli tutembee. Maana dunia leo inajawa maimani na maimani. Na wote wanasema kwamba tunamfuata Mungu.